Leo tunaye mkuu wetu wa mkoa ndugu Anthony Mtaka. Natumaini atakuwa na salamu za Noeli kutoka ofisi ya mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu wasalimie waamini.
Niwaombe tunapoenda kwenye mwaka 2025 kama wana Njombe tuzaliwe upya kuutoa mkoa kwenye matukio haya ya fedhea na aibu ya ukatili wa kijinsia, mauaji na swala la udumavu kwenye familia zetu. Wananchi wa mkoa wa Njombe, kupitia ibada hii inayoadhimishwa hapa ya Krismasi, tuweze kubeba ajenda mbili kubwa: swala la uhai wa binadamu, kuondoa mkoa na jamii na familia zetu kwenye mauaji, lakini pia kwenye aina yoyote ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini na kuweka msukumo kwenye swala la malezi ya familia, ikiwa ni pamoja na uzingatiaji wa afya bora, na inaenda across watu wazima. Lazima tuzingatie vyakula kwenye wakati huu sasa, lakini na watoto wadogo kuwaimarisha kwenye afya iliyo bora. Baba Askofu, sisi kama serikali tumetafakari sana kwa miaka 5 matukio ya mauaji na mauaji ambayo yako nje ya vyombo vya usalama. Watu wa Njombe tumekuwa kwenye hali ambayo tunahitaji neema ya Mungu kutoka hapa tulipo. Niwaombe sana jambo hili tulichukulie kwa uzito. Wanauawa kina mama, wanauawa kina baba, wanakufa watoto. Imani za kishirikina ziko ndani yake, tamaa za mali ziko ndani yake, visasi viko ndani yake. Kama kiongozi wa serikali, naona kama mkoa sasa tunaufedhehesha mkoa, sasa tunaupa simanzi. Matukio yamekuwa ya ajabu sana. Baba Askofu, watu wa Njombe najua wanaongea vitu hawamalizi mioyoni, wanakubaliana kutokukubaliana, lakini bado tuna watu wanaamini kwenye ramli chonganishi. Anapata jambo, anaenda kwa mganga, anamwambia fulani amefanya hivi, na yeye hana uwezo wa kuloga, anatafuta mtu anamlipa, anaenda kuua. Ni tabia ambayo inahitaji neema ya kimungu. Sisi Wakatoliki tunazo jumuiya ndogo ndogo na baadhi ya madhehebu ya Kikristo tunazo jumuiya ndogo ndogo. Pengine Baba Askofu, tuombe pia kama serikali kule kwenye jumuiya ndogo ndogo, hii ajenda ya haki ya binadamu kuishi tuijadili. Matendo haya ya ukatili wa kijinsia na mauaji kwenye jamii na familia zetu iwe ni sehemu ya kukumbushana kwenye makanisa ya Kikristo ambayo yana jumuiya ndogo ndogo na watu wanakutana kusali kila Jumamosi. Lakini pia nyumba zetu za ibada kwenye Ukristo na Uislamu, tuombe, tuongeze sauti, tupaze sauti, matendo haya yanayofedhehesha ubinadamu wetu yaweze kuzungumziwa. Tunayazungumza kwa sauti ya chini sana, tunayazungumza kwa sauti ambayo ina kishindo sana. Matukio haya yamekuwa mengi, yamekuwa makubwa, yanatia fedhea, yanatia simanzi. Baba Askofu, nakushukuru kwa kuridhia waraka na namna ambavyo padri ameusoma kwa ufupi, lakini content, maudhui yamefika kwa wananchi.
Kuhusiana na ukatili wa kijinsia na matukio ya mauaji, serikali ya mkoa inataka na kuwaomba wananchi mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wananchi kutoa taarifa za vitendo vya ukatili mapema kupitia vyombo vya usalama. Namba zifuatazo zinaweza kutumika kutoa taarifa: namba ya polisi 119, TAKUKURU 113, namba ya kutoa taarifa ya ukatili ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe namba 0738682434. Tangazo hili litawekwa pia ofisini pale, unaweza ukachukua mawasiliano hayo. Jambo la pili, nasisitiza viongozi wa kisiasa, madhehebu ya dini, mila na makundi mengine katika jamii kushiriki kikamilifu kuelimisha wananchi kuondokana na imani za kishirikina, visasi, tamaa za mali, madaraka na kuendelea kuelimisha jamii kuhusu athari za ukatili wa kijinsia na mauaji. Sambamba na haya, idara ya afya ndani ya mkoa kushiriki kuelimisha wananchi kuhusu changamoto na matatizo ya afya ya akili. Aidha, jamii inakumbushwa wajibu wa wazazi au walezi, malezi bora ya familia yanayozingatia imani ya dini na desturi nzuri zinazomjenga
Jeshi la Polisi tumefika leo katika kanisa la Roman Catholic kwa ajili ya kushiriki na waumini ambao wanaadhimisha Noeli ya kuzaliwa kwa Yesu Kristu, na siku ya leo kama jeshi la polisi tumekuja kushiriki hapa. Lakini kimsingi jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinapita salama kwa kupanga doria, lakini pamoja na askari katika nyumba za ibada. Lakini tumeendelea kuimarisha ulinzi katika nyumba ambazo zitakuwa zinahusika na masuala ya starehe, lakini pia tumewaasa wazazi kuwa na karibu na watoto wao wakati wote wa sherehe za sikukuu kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinapita salama.
Uweze kupeleka ujumbe kupitia nyumba za ibada. Tunaamini kwamba kwa kuwa makanisani, misikitini ni mahala ambapo pia viongozi wenzetu wa kidini wanapata nafasi ya kupeleka mafundisho kwa wananchi ambao ndani ya nyumba za ibada ni waumini, itatusaidia kuweza kuelimisha watu wetu kuondokana na mambo haya ya aibu. Hata ujumbe wetu wa lishe, swala zima la udumavu kwa watoto, umuhimu wa malezi na kuzingatia mlo bora kwa mama mjamzito kabla na baada ya kujifungua, tunaamini kwamba kupitia sherehe hizi za mwisho wa mwaka na hasa ambazo zinakutanisha watu wengi kwenye nyumba za ibada, tupeleke ujumbe ule ili pamoja na watu kupata neno la Mungu, lakini na kauli ya serikali ya mkoa ambayo pia inajazilisha kwenye neno la Mungu hilo hilo, ujumbe ule utaweza kuwafikia wananchi, utawafikia waumini, na mwisho wa siku kelele za kulaani mambo haya mabaya zitasikika kwenye jamii yetu, na tutafika mahali ambapo Njombe bila ukatili wa kijinsia, Njombe bila udumavu inawezekana.
Ni kwamba Wananjombe